Ewe Roho Mtakatifu, uje ututawale.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Follow us on Twitter at ArkGeneration1 and subscribe to our YouTube channel for more gospel vibes.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wahukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole. Mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake Anateswa kwa ajili yangu mimi mkosaji, ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Mwokozi. Anateswa kwa ajili yangu mimi mkosaji, ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Mwokozi. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo, na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo, na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Baba wasamehe, hawajui walitendalo, ndugu. Yesu akawaombea wote wasamehewe tu Mwokozi. E Baba wasamehe, hawajui walitendalo, ndugu. Yesu akawaombea wote wasamehewe tu Mwokozi. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo, na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo. Ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo, na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Alipoona kiu ya maji walimpa siki, ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Mwokozi. Alipoona kiu ya maji walimpa siki, ndugu, ni makosa yangu mwanadamu yamuumizayo Msalabani wanavyomtukana ovyo, na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Ona pale msalabani wanavyompiga ovyo, ona pale msalabani wanavyomtukana ovyo, na damu yake ndilo ondoleo la dhambi zangu. Yake Yesu, usichoke kuhubiri, ulio wake anatujua, tutangaze neno lake. Wote wasiomjua Yesu kwamba ndiye Mwokozi maishani, wote wamshuhudie Mwokozi, Bwana wa maisha yao. Wote wasiomjua Yesu kwamba ndiye Mwokozi maishani, wote wamshuhudie Mwokozi, Bwana wa maisha yao. Tangaza habari wafahamu, Yesu Kristo ni Mwokozi, ameketi mbinguni kwa Baba, mkono wa kuume wa Mungu. Wote wasiomjua Yesu kwamba ndiye Mwokozi maishani, wote wamshuhudie Mwokozi, Bwana wa maisha yao. Wote wasiomjua Yesu kwamba ndiye Mwokozi maishani, wote wamshuhudie Mwokozi, Bwana wa maisha yao. Tangaza habari zake Yesu, tangaza ushindi wake, tangaza yuaja na ushindi, tangazeni neno lake. Wote wasiomjua Yesu kwamba ndiye Mwokozi maishani, wote wamshuhudie Mwokozi, Bwana wa maisha yao. Wote wasiomjua Yesu kwamba ndiye Mwokozi maishani, wote wamshuhudie Mwokozi, Bwana wa maisha.
Safari ya kwenda nchi ya Kanaani, wachache ndio watafika, walio hodari. Safari ni ndefu, nayo ina vitisho vingi. Simba na dubu wanguruma, nani asimame? Mungu kamwambia Joshua, simama imara, uwe na moyo mkuu. Mungu kamwambia Joshua, simama imara, uwe na moyo mkuu. Chukua watu wachache, endelea mbele. Wengi walio na hofu warudi hemani. Chukua watu wachache, endelea mbele. Wengi walio Ulimwengu wenye mabadiliko mengi, tamaa imezamisha wengi na kuteketea. Nani asimame atetee jina la Yesu? Avae haki kifuani na bidii shingoni. Mungu kamwambia Joshua, simama imara, uwe na moyo mkuu. Mungu kamwambia Joshua, simama imara, uwe na moyo mkuu. Chukua watu wachache, endelea mbele. Wengi walio na hofu warudi hemani. Chukua watu wachache, endelea mbele. Wengi walio na hofu warudi hemani. Usibadilishwe na mambo ya dunia hii, yashike maagizo ya Mungu, utafanikiwa. Fedha ni ndoana, imevuta wengi gizani. Rafiki ndugu wagombana, wasalitiana. Mungu kamwambia Joshua, simama imara, uwe na moyo mkuu. Mungu kamwambia Joshua, simama imara, uwe na moyo mkuu. Chukua watu wachache, endelea mbele. Wengi walio na hofu warudi hemani. Chukua watu wachache, endelea mbele. Wengi walio na hofu warudi hemani.
Alikwenda kule pale mlangoni toka kwake tena toka
Petro kasema sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro kasema sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la
Yesu Kristo
Kwa jina la
Yesu Kristo
Sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la
Yesu Kristo.
Na sisi
Ni watumwa wake.
Kwa sababu ya
Ili atuponye.
Aliomba
sadaka toka kwake.
Huyo
Sadaka tena toka.
Aliomba
sadaka toka kwake.
Huyo
Sadaka tena toka.
Petro kasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro kasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la
Yesu Kristo.
Sifa zote apewe Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu wote. Njoo wote mpate okolewa naye, ili muwekwe huru kabisa. Ona jinsi alivyo na huruma. Yeye ni mwamba wetu, tujifiche kwake. Tena hatikisiki, ni imara sana. Simameni kwa uthabiti, msiumbishwe kama matawi. Uliona wapi shina la mbuyu likiumba? Haleluya, milele tumsifu Mwokozi, tuungane na malaika wote. Sasa basi, kama wampenda Yesu Kristo, peleka neno lake popote, ili watu watoke vifungoni. Yeye ni mwamba wetu, tujifiche kwake, tena hatikisiki, ni imara sana. Simameni kwa uthabiti, msiumbishwe kama matawi. Uliona wapi shina la mbuyu likiumba? Ni heshima kuitwa watoto wa Mungu, Wetu tujifiche kwake, tena hatikisiki, ni imara sana. Simameni kwa uthabiti, msiyumbishwe kama matawi. Uliona wapi shina la mbuyu likiyumba? Simameni kwa uthabiti, msiyumbishwe kama matawi. Uliona wapi shina la mbuyu likiyumba?
Ni wapi, ni wapi Mwokozi wangu amezaliwa? Tazama nyota ile inakwenda Bethlehemu, kwenye hori alipolazwa mtoto Kristo Yesu Mwokozi. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Nazisikia shangwe za Krismas zinavuma kote. Ni wapi, ni wapi, ni wapi Mwokozi wangu amezaliwa? Ahadi zake Mungu zatimia leo kwetu. Kazaliwa Mkombozi Yesu, Imanueli ndilo jina lake. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote,
Kumwamsha Lazaro, Yesu akafika kaburini akaita, akatoka Lazaro kaburini yu hai. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku nne. Watu wengi wakamwamini Yesu. Na Lazaro alikuwa amefungwa kwa sanda. Yesu akawaambia, fungueni Lazaro aende. Watu wakaona tendo hili la ajabu, ndipo watu wengi wakamwamini Yesu. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku nne. Watu wengi wakamwamini Yesu. Yesu ndiye ufufuo, uzima wa milele. Yesu atatufufua siku ile panda itapolia. Sasa sina shaka, kwani Yesu ameshinda, nitaishi naye mbinguni juu milele. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku nne. Watu wengi wakamwamini Yesu. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku nne. Watu wengi wakamwamini Yesu.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Ninalia sana, ninalia sana, ninalia sana, nalia eh. Naye Pilato mnafiki wa ajabu huyu alitoa mwana Mwokozi Yesu akakosa kazi ya kufanya juu yake Yesu. Mwisho akasema, kweli ninalia,
Nalia,
nalia, nalia,
nalia,
nalia, nalia,
nalia sana,
nalia eh. Yuda alipenda fedha zaidi, akamuuza mwana wa Mungu. Kupenda fedha ni hatari ya imani yetu. Mtazame Yuda ameangamia.
Nalia,
Nalia, nalia, nalia sana, nalia eh.
Representing Jesus Christ to the fullest. This is Ark Generation, the Jesus Generation.
Maisha. Mwanadamu ana harusi tatu za maisha. Katika hizo tatu ni moja tu afurahi. Katika hizo tatu ni moja tu afurahi. Ni furaha kubwa. Ni furaha kubwa. Angalia ndugu, usikose hii ya pili. Angalia ndugu, usikose hii ya pili. Ni nzuri kwa vile macho yako yajionea. Ni nzuri kwa vile macho yako yajionea. Ni furaha kubwa. Ni furaha kubwa. Vijana wengi wameshapoteza lulu hiyo. Vijana wengi wameshapoteza lulu hiyo. Na watu wanasema majutoni mjukuu. Na watu wanasema majutoni mjukuu. Ni furaha kubwa.
Follow us on Twitter at ArkGeneration1 and subscribe to our YouTube channel for more gospel vibes.
Naifuata hiyo inyonyeshe mtoto alipo. Ni nyota ya baraka ya ung'arisha moyo, uwe mweupe kama theluji. Nimeambiwa yuko Bethlehem, lakini mimi naifuata nyota. Nimeambiwa yuko Bethlehem, lakini mimi naifuata nyota. Wachunga, wachunga, mbele mpaka pale Bethlehem porini. Wachunga, wachunga, mbele mpaka pale Bethlehem porini. Mamajusi wabeba tunu na manemane, wamzawadia mtoto Yesu, wamwimbia na nyimbo za shangwe na furaha, Imanueli amezaliwa. Nimeambiwa yuko Bethlehem, lakini mimi naifuata nyota. Nimeambiwa yuko Bethlehem, lakini mimi naifuata nyota.
YouTube channel for more gospel vibes.
Hatujui siku atakapofika bwana wa harusi kwa kanisa lake. Tujitayarisheni kungoja siku hiyo, tuweni tayari kwenda kumlaki. Harusi, harusi ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye, mbinguni tutapumzika. Harusi, harusi ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye, mbinguni tutapumzika. Tukiwakumbuka wale wanawali 10, tazama watano wakawa wajinga, wasiwe na mafuta katika taa zao, mwisho walishindwa kwenda kumlaki. Harusi, harusi ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye, mbinguni tutapumzika. Harusi, harusi ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye, mbinguni tutapumzika. Nasi tujiulize kwenye matendo yetu yanastahili harusi ya Bwana. Tutakuwa tayari kwa kwenda kumlaki, au tutabaki kugonga mlango? Harusi, harusi ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye, mbinguni tutapumzika. Harusi, harusi ikifika, tutafurahia sote kuolewa naye, mbinguni tutapumzika.
Nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa kuwa mwili nao unatamani ukishindana na roho yako, mwisho utashindwa. Mluka anao binti wawili waliao nipe nipe, waliao nipe nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba
Patikana kwako Mwokozi, mkombozi wetu. Mluba anao binti wawili waliao, nipe nipe, waliao, nipe nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, na mbingu basi, kuzimu na tumbo lisiloza, nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi, nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi. Njoni endugu, tushibishwe kwa neno linalopita vyakula vyote vya ulimwengu. Uko uzima ndani ya neno hilo, linahuisha, linaponyesha, tena labariki. Mjomba anao binti wawili waliao, nipe nipe, waliao, nipe nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, na mbingu sema basi, kuzimu na tumbo lisiloza, nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi. Nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi.
Ajikwezaye atashushwa, ajishushaye atakwezwa. Neno la Mungu latuonya, unyenyekevu tujivike. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. Kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa.
Follow us on Twitter at ArkGeneration1 and subscribe to our YouTube channel for more gospel vibes.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Wanapenda waonekane ni wakubwa, kupenda sifa za dunia na kudharau ndugu zao. Tena hujivuna, hujitukuza, lakini kiburi cha mwanadamu ni bure. Kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. Kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. Ni mwanadamu pia Kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Yesu amefungua mlango wa mbinguni wazi, kimbia upesi ukaingie, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, asema. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, asema. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Heri atakayeingia ule mlango wa mbinguni, kimbia upesi ukaingie, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, asema. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, asema. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake.
Kuingia pale walipo juu wateule, nikamwone Yesu Bwana wangu nyumbani juu paradiso. Na malaika Nipokeni mbinguni juu, mbinguni juu, nyumbani juu, paradiso. Mbinguni juu, mbinguni juu, nyumbani juu, paradiso. Kama malaika nitaruka juu, nyumbani juu, paradiso. Nikaimbe na kushangilia, nimefika, nimefika. Na malaika nipokeni, na malaika nipokeni, mbinguni juu, mbinguni juu, nyumbani juu, paradiso. Mbinguni juu, mbinguni juu, nyumbani juu, paradiso.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Follow us on Twitter at ArkGeneration1 and subscribe to our YouTube channel for more gospel vibes.
You're in the mix with ARK Generation, the Jesus Generation.